Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Haji Manara pamoja na mke wake ambaye ni Zaylissa. Tunafahamu sasa hivi wawili hawa wanatua, yani wameamua kuzunguka, wanaenda maeneo tofauti tofauti ya dunia wakianzia Dubai, lakini pia wataondoka wataenda German na sehemu tofauti tofauti za dunia. Haji Manara anamtembeza mke wake. Ni kawaida kwa Haji Manara kuwafanyia wake zake au mwanamke wake ambaye anakuwepo naye kumtembeza kidogo aweze kupata exposure wanasema, apate naye pia kutambua dunia ipoje, asikalie tu kuishi nyumbani. Ndio maana hata kipindi ambacho yupo na Rushaina, unaambiwa Rushaina alikuwa hajawahi kutoka nje ya nchi. Kwa mara ya kwanza aliweza kupelekwa Dubai, lakini akaja alipelekwa Katari, kitu kama vile Katari, akatoka Katari akaenda Dubai na vitu vingine vikaendelea. So sasa hivi amemchukua mwanamke wake ambaye ni Zaylissa, na wanamwambia Zaylissa, ungeendelea kubaki na Dulla Makabila, mwisho ungekuwa unapelekwa Tabora. Yaani ungekuwa unapelekwa Tabora, Kigoma, Songea, Mbinga huko, Iringa, Njombe, yani sehemu za pembeni pembeni tu ndio unapelekwa Rukwa, hivyo Katavi, Sumbawanga, yani unapelekwa sehemu za pembeni tu. Lakini kwa Haji Manara sasa hivi unakwea pipa, unaenda mpaka kimataifa, unaenda mpaka nje ya Tanzania na nje ya Afrika. Tuangalie videos ambazo kaziposti Haji Manara akiwa na mke wake, lakini pia tuje tuone watu wanasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa zimepostiwa. Haji Sunday Manara akiwa na kipenzi chake mwanamke huyu.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Kama kuangalia Haji Manara akisema kwamba inakuwaje mke wa Bugatti usiende Ulaya bana, itakuwa ni mke wa Vitz. Akaweka emoji ya upendo afa akamtagi Zaylissa. Zaylissa akaja kuweka emoji ya love. Wasema sema Zai pisi kinoma, alafu ana utu na utulivu, katulia kweli kweli. Wasema Haji Manara kweli Zai kapata mtu wa maana. Mdogo wangu alikuwa anampigia makelele tu masikioni, mara piga makofi, piga makofi, piga makofi, woyo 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 da. I say haya maisha bana. Sasa hivi Haji Manara wanamfanya mdogo wangu aenjoy maisha ya kuwa kwenye ndoa. Kwa sababu kwamba mjomba Lusajo, okay, wanasema kwamba Dulla Makabila alikuwa anampeleka Morogoro, Tabora na Musoma, lakini huyu hapa anampeleka kwenye nchi za watu huko duniani.
Kweli tunatofautiana maisha mbali sana, kwamba alikuwa anampeleka Musoma, Tabora. Unasema kwamba Mrs. Douglas anasema kwamba kula bata babangu, kula bata Bugatti. Wasema kwamba nipeleke na mimi kaka Manara sasa hivi ni nyash kaka. Wasema hongera sana Bugatti. Wasema kwamba wakati ni wako brother, enjoy your life Bugatti. Wasema Buga, kifungo chako cha kalia sikimeisha. Wasema kwamba nunua miswaki used. Okay, Bugatti ni moja tu jamani. Anajipenda sana, anaishi kizungu, anaishi kifahari. Vipi tuendelee kuwapa mwezi au tuongeze na wiki? Wasema ndio maana wanakuchukia kina Jema. Wasema hurudi naye tena huyo mwanamke, anaenda kukuacha kama ambavyo ilivyotokea kwa Rushaina. Wasemaji Manara bro, nina shida na wewe DM kabla hujapaa hewani please, naomba unicheki. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nyie pesa ni sabuni ya roho bana. Mwangalieni dada yetu alivyopendeza siku hizi. Ametakata sana kwa sababu ya penzi analopewa na Haji Manara. Kuna usemi kila nikikumbuka basi napata nguvu. Tusiamini vya mitandaoni. Wasi kwamba Zai katulia, sio yule alochiti tena Dubai. Mwanaume yote mkeo akichiti akijua mwache. Nenda ukajob 100 tena ukazimie. Wasema kwamba we mzee una mbwembwe, ila hata ukiachikaga huwa unatia huruma pia. Mimi nakupenda sana mwamba. Basi kwamba Bugatti nakupenda kweli kweli. Mara ya kwanza unapelekwa Dubai Zai na pasipoti ulikuwa umetafutiwa na Bugatti. Wale wako na wewe umfanye azimie kama yule msukuma wa Shinyanga alivyofanya. Tutakuloga, tunataka mtulie jamani. Wewe Manara wewe inajitoa fahamu wewe. Wewe si Muislamu na dini yako unaifahamu vizuri ya Kiislamu. Mimi naamini wewe una elimu kupita mimi. Naamini, lakini mimi elimu yangu siwezi kumruhusu mke wangu avae ulivyomvalisha huyo mkeo. Sasa huduma ya kwanza, huduma ya wafanyakazi wa ndani ipo bila kusahau. Okay. Wanasema kwamba wao mwanaume akikupenda mwenyewe ni raha sana, asikwambie mtu. My people, nawatakia safe journey. Mwenyezi Mungu awawezeshe mwende na mrudi salama. Ninawapendeni sana Haji Manara pamoja na mkeo. Karibuni Serengeti Bonanza Hard Holland. Wasa kwamba Buga, zile suna za kuongeza mke umestafu au maana naona kabisa nafaa kuwa mkeo. Wasema ungekuwa na Dula sijui angekupeleka wapi. Wasema narudia tena, ukiachana na huyu haijalishi yeye ndo sababu au wewe, tunakuloga uwe chizi. Wasema kwamba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Tulimisi kujua mitaa ya nchi za watu. Haya Bugatti, tupo mashabiki wako, tunasubiri kila hatua. Mambo ni moto na vita bado ni, na vita bado ni mbichi. Na waza yule kaka wa Singeli alimpeleka wapi huyu shemeji yetu? Maana huku anaenjoy hadi rangi yake imerudi. Waweza kwamba kama ni game ya poka Zai kapata Royal Flush. Then kuna wale wa pair of AS. Wasikwamba aisee, hongera sana kwa kumtunza mkeo, anapendeza kwelikweli. Wasema hichi ndicho kilichosababisha mwanangu wa Singeli apigwe chini. Masuala ya Dubai yalikuwa hayapo, yeye alikuwa anamleta Temeke, anampeleka Kigamboni. Kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu hawa jamaa, ngoja niwaambie. Anasema kwamba mke wa Shehe Haji Manara ni mzuri mashallah, lakini Shehe anamwacha mke wake akitembea uchi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo mke wako akijistiri atakuwa mzuri mara 100, yani zaidi ya hapo alivyo. Sisi tuko kwa Kimambi tunangoja updates ya holiday. Kwa sababu ndio maana tunaambiwa vijana tutafute hela na tuwe nazo hizo hela, na before you getting in relationship you must be ready in physical, financial and spiritual role. Sivyo wadada wazuri wote tutaishia kuwaita dada, kuwaita madada hao mashemeji. Tutafuteni pesa Wanaume wenzangu, hicho ndo cha msingi sana.